Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Wa Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Deodatus Mwanyika.
Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika anauliza, je, kwa nini sheria za ardhi zinazokusudiwa kutumika kwenye miji zinatumika maeneo ya vijijini? Swali hili linajibiwa na Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mfumo wa kisheria wa usimamizi wa ardhi nchini umegawa ardhi katika makundi matatu ambayo ni ardhi ya kijiji, ardhi ya hifadhi na ardhi ya jumla. Kwa kuzingatia mgawanyo huo, ardhi ya vijiji inasimamiwa na sheria ya ardhi ya vijiji sura ya 114 na maeneo ya miji yanasimamiwa na sheria ya ardhi sura ya 113. Hata hivyo, yapo baadhi ya maeneo ndani ya mipaka ya vijiji yanayosimamiwa na sheria ya ardhi sura ya 113 kutokana na kutumika kwa sheria ya ardhi ya vijiji sura ya 114 au kuhailishwa. Aidha, baadhi ya maeneo ya vijiji yametangazwa kuwa ya kuendelezwa kimji, yani planning area, na kuandaliwa mpango kabambe, yani master plan, na hivyo kufanya yasimamiwe na sheria ya ardhi sura ya 113. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwanyika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini uhalisia uliopo Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba kuna mkanganyiko mkubwa sana kwenye halmashauri za miji ambazo zina vijiji. Sasa waziri atakubaliana nami kwamba ni wakati sasa wa kutoa maelekezo, kwa sababu sheria inataka utayari wa eneo kabla halijawa declared planning area. Maeneo mengi yamekwenda kuwa declared planning area kabla hayajawa tayari na ni maeneo ya vijiji. Sasa yuko tayari kutoa maelekezo ili kufanyike marekebisho ya kutangaza upya maeneo ya vijiji yasitawaliwe na sheria za miji? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Deodatus Mwanyika kwa kuendelea kufuatilia maslahi ya wananchi wake wa jimbo la Njombe mjini. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya mipango miji sura ya 355 kifungu cha 77 kifungu kidogo cha kwanza B kinampa mamlaka waziri mwenye dhamana ya ardhi kutoa kanuni zinazoongoza upangaji wa miji, yani planning space standards, na mwaka 2018 ilitolewa kanuni hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilithibitishie bunge lako kanuni hii tumeisimamisha na tumetoa maelekezo kwa wataalamu wa ardhi wa Wizara ya Ardhi kuipitia upya na kutoa kanuni ambayo itaendana na hali halisi ya maeneo husika. Kanuni hii ndio inayohusika kwenye ujenzi wa vituo vya mafuta vile vyenye ardhi ndogo, ndio inayohusika kwenye mashamba yale ya mijini ya eka 3. Na ukiangalia hali halisi ya mji wa Njombe ni mji ambao kwa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni mji wa kilimo, na kilimo kinacholimwa pale kilimo cha parachichi, na sisi Wizara ya Ardhi hatuwezi kuwa kikwazo kuendeleza zao la parachichi ambalo linalimwa kwenye wilaya ya Njombe. Tutaendelea kuirejea kanuni hiyo na tutamshirikisha Mheshimiwa mbunge wa Njombe na wabunge wengine wenye maeneo ya kimji ambayo yana sura ya kijiji ili kanuni itayotoka iweze kuendana na mazingira ya wananchi hao. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa, tunaendelea.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.